Lakini hivi unajua nimeguswa sana kuhusu swala la Luka na Femi.
Frenki. Da, Frenki.
Bwana, leo ndani ya Jua Kali kama mnavyojua siku zote tunawaletea vitu bomba na safi kabisa, na leo tunapata kuona Anita alipokuwa ameenda kwa Thomas, na inaonekana zaidi shaili kwamba safari yao watu wawili wale ambao ni Anita na Maria walikuwa wamepanga kwenda kwa Thomas, lakini Thomas ilionekana akiwa na furaha sana baada ya kuwa amemwona Anita na akawa ana imani kwamba wamekuja pamoja, kwani alijua moja kwa moja kwamba watu wawili wale wamekuja, kwani yeye aliwaomba wafike ndani ya nyumba yake na wapate chakula kwa pamoja ili wayarekebishe mambo na mambo yakae sawa. Lakini baada ya muda kidogo Thomas ikabidi achungulie, kwani anamuona Anita peke yake, lakini Maria amuone. Na je, unadhani Thomas atafanya nini kama akigundua kwamba Maria hajaja na Maria hajaonekana akiwa amefika hapa? Lakini tukija katika upande wa mwanadada, yeye inaonekana kwamba akiwa amefurahi sana baada ya kuwa amefika kwa Thomas. Na kama unavyojua, tunajua kwamba Anita naye anampenda sana Thomas, na pia anasema kwamba ana imani kwamba Thomas ndio mwanaume wa ndoto zake. Na je, unadhani swala hili litawezekana? Kwani Thomas tunajua kwamba anampenda sana mwanamke ambaye anajulikana kwa jina la Maria, na mwanamke huyu tunajua kwamba naye anampenda Frank. Lakini tukija katika upande wa Thomas, kwake yeye tu anachopendea ni pesa, lakini leo tunaona kwamba mambo yamebadilika. Lakini Thomas anaona kama amini na anaamua kuchungulia kwa mara ya pili, hivi ni kweli kwamba Maria hajafika? Kwani yeye alikuwa na imani na tarajio lake kubwa sana ilikuwa sio Anita, alikuwa na imani kwamba Maria atafika kwa wakati kama walivyoweza kukubaliana. Lakini leo Anita anafika na kumwambia kwamba ile jana tulipopangana na leo tulikuwa tumepanga tutoke moja kwa moja kama tulivyokuwa tumeongea, lakini baada ya kuwa tumefika tu mlangoni tunataka tu kutoka, tunaona kwamba Frenki akiwa anafika, na hapo ndipo ndo shida ilipoanzia. Na hivi sasa ninavyoongea, Maria Frenki wapo nyumbani wanakula zao raha. Kwa hiyo na mimi ninakuomba tu uniache nipate chakula na pia tufurahi nasi kwa pamoja. Lakini Thomas kitendo hicho yeye inaonekana kwamba zaidi shaili kwamba yeye hajakipenda na wala hajalizia, na anaona kama Anita anamtania na ana imani kwamba ili swala sio jepesi, na pia Anita anahitaji kuitumia nafasi hii ili kumpata Thomas. Na je, unadhani Thomas atalikubali swala hili? Kwani yeye moja kwa moja tunajua kwamba aliamua hadi kumwacha mkewe ambaye ni Stella kwa ajili ya kumpata mwanamke ambaye tunamjua kwa jina la Maria. Na leo tunaona Anita akiwa anatamani sana kuwa na Thomas, na pia anasema kwamba yeye imani yake inamtuma moja kwa moja kwamba Thomas ndio mwanaume wa ndoto zake. Na leo tunaona Thomas akiwa amechanganyikiwa sana baada ya kusikia kwamba Maria hawezi kuja tena, na hivi sasa anavyoongea mwanadada huyu anasema kwamba yeye, Maria na Frenki wapo nyumbani wametulia na wanayaweka mambo yao sawa na wanakula bata. Lakini baada ya muda kidogo tuliona Thomas ikiwa amekasirika sana na kuamua kubamiza mlango, na hapo ndipo hata mwanadada naye alishtuka sana, kwa nini Thomas amechukia sana mpaka inafikia muda hata yeye tu amwamini, na inaonekana kwamba Thomas kachukia sana na pia hahitaji hata kumuona huyu Anita. Lakini Anita tunajua kwamba yeye hahitaji kitu kingine zaidi ya penzi la Thomas, kwani yeye anamtaka sana na pia anampenda, lakini pia hasema kwamba hahitaji kitu kingine kwa mwanamke yoyote zaidi ya Maria. Lakini leo nimeona niwakumbushe kitu kidogo ambako ni bomba kabisa, na hii ndicho chanzo cha kufanya Maria asifike kwa Thomas. Ile kama mnavyoona kwamba walipotaka kutoka ndipo Frenki alipokuwa anafika kwamba, na hapo ndipo ikashindikana kufika kwa mwamba ambaye tunamjua kwa jina la Thomas. Na ilionekana kwamba Anita akiwa anachekea chini chini, kwani yeye swala hili alilipenda na akajua kwamba nafasi hii basi ataichukua yeye na ataenda kuifanyia kazi, kwani yeye ana imani hakuna mtu mwingine ambaye ana uwezo wa kumpenda zaidi ya Thomas. Na pia alisema kwamba basi ana imani kwamba yeye atafanya jambo lolote hata kama iwe vipi, Anataka tu ampate mwanaume ambaye ni Thomas. Lakini tukirudi katika upande wa Stella, naye tunakumbuka kwamba anapitia wakati mgumu sana kwa watu wawili wote ambao ni Thomas na Felix. Na je, unadhani itakuwa vipi kwa mwanamke yule? Kwani naye tunaona kwamba anapitia wakati ambao hata sisi tunaona sio bomba. Lakini yeye pia tunajua kwamba hata kama ungelikuwa ni wewe usinge kuwa na maamuzi ambayo sio mazuri kwa mwanamke yule, kwa sababu kama ana uwezo wa kutembea na baba na mtoto, hilo swala sio zuri. Lakini baada ya muda kidogo, leo nimeona niwaonyeshe kajambo kidogo. Baada ya muda ilionekana watu hao wakizungumza na Frenki, inaonekana kwamba yeye amemkamia mwanamke yule na ahitaji atoke. Lakini huku tunaona kwamba akizungumza na kuonekana Thomas kitendo cha kuto kuja Maria yeye hajakipenda na wala hakutarajia. Lakini leo tunaona kwamba mwanamke huyu leo akizungumza na kusema kwamba basi na mimi ninakuomba niache nipumzike na nipate chakula, nikishakuwa nimeshiba hapo ndipo na sisi tufurahi kwa pamoja. Kama wao wameamua kufurahi na kutulia nyumbani, basi nakuomba na mimi unipe nafasi ya kupumzika nawe ili tuweke mambo sawa. Lakini leo nimeona niwalete kwenye kajambo ambako ni bomba na safi kabisa. Na leo baada ya mambo yote tuliona kwamba Luka aliamua kuinuka na kwenda kwa mwanamke wake ambaye anampenda sana na sio mwingine ni Femi, na akisema kwamba yeye anampenda sana na ana imani hakuna mwanamke mwingine zaidi yake. Lakini leo tena tunarudi huku tunaonyeshwa kiasi gani jinsi mambo yalivyokuwa. Tunakumbuka kwamba walipanga mama na mtoto na wakaongea sana, na ikaonekana kwamba mama akilalamika na kuona kama mtoto wake anapitia wakati mgumu sana ambao sio mzuri kwa mtu yoyote, na ikaonekana mama akisema kwamba mwanangu, nina imani kwa sasa haya mambo unayoyapitia sio mazuri, na mimi ninaamini kwamba ila ipo siku yatakwisha kupita. Na ndipo mwamba ambaye tunamjua kwa jina la Luka alijibu na kusema kwamba basi ana imani labda pengine yeye ndio inatakiwa aende kakae naye kwa pamoja ili wayaweke mambo sawa, labda inahitajika kuwa karibu yake. Bwana, kama wewe ni mpenzi na mdau, usisahau kusubscribe ili ujiunganishe moja kwa moja nasi, na hapo ndipo utakao kujipatia series bomba na safi kabisa ambazo ni za Jua Kali, na hizi zinakuja kuanzia Jumapili hadi Jumatano na series bomba.